Amesema hayo mbele ya mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar akiwa katika mwendelezo wa kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi wilayani humo, ambapo wameiomba serikali kuwatatulia changamoto zinazowakabili pamoja na kuwachukulia hatua wanaokaidi na kurudisha nyuma juhudi za serikali za kuleta ustawi bora katika shehia zao.
Ukitaka kujipima, nenda barabara ya Wete Konde, na kwa kweli wafanya hivyo. Barabara haina matuta, inawaruhusu kutembea wanavyotaka bila hofu yoyote. Vijana watumaliza na kisha kugonga hasimame, enda zake mbio.
Wale watoto waliokuwa hawapendi kusoma wametuzunguka mitaani mwetu, ni wengi sana, na wazazi wao waashiria kuchoka kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuomba msaada wako ili watoto hawa tusaidiane, tuwarejeshe kwenye masomo yao inshallah.
Lakini leo unapomwita mtu wa trekta, anapokuja hapa nusu eka au robo eka akwambia shilingi 60,000. Lakini kwa kulima kijembe hichi sifikii lengo.
Akitoa ufafanuzi kuhusu suala la kukithiri kwa ajali za mara kwa mara katika shehia ya Kinyasini kunakosababishwa na baadhi ya madereva wasiofuata sheria, kaimu mkuu wa polisi wilaya ya Wete SP Fakih Yusuf Mohamed amesema kuwa udhibiti wa ajali hizo unaendelea kuchukuliwa hatua.
Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuzungumza na wanetu wenye hivyo vyombo kwamba wazingatie sheria na utaratibu, lakini jengine wawe na huruma na imani wanapoendesha hivyo vyombo, kwa sababu vinginevyo haitatusaidia sana. Lakini jengine ni kwamba naahidi kwamba basi tutajaribu kufanya kazi kwa karibu, tutapanga wale vijana wetu wa trafiki wakae waone, wakontroli au wadhibiti hiyo hali katika nyakati tofauti tofauti.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar amewataka wananchi wa shehia hiyo kuendelea kuiunga mkono serikali juu ya udhibiti wa vitendo visivyo na maadili ndani ya jamii.
Taratibu kwamba haiwezekani umetoa hela ya kulimiwa robo ama mtu mwenye robo eka awe sawa na mwenye eka. Inawezekana hapo kunapita uchakachuzi. Tuambieni jamani kwamba jamani, utaratibu huu uko hivi na hivi na hivi. Sisi kama mnahisi kwamba tuko mbali, sheha yupo, mwambieni sheha, sheha kuna yule afisa fulani kadha kadha kadha. Udhalilishaji huu unajikita katika maeneo matatu, yamo mengi, lakini zaidi maeneo haya matatu ambayo ni kero kubwa sana. Kuna utelekezaji, pengine baba mama walishakorofishana na nini na nini, hata wengine hawajakorofishana, lakini katika mazingira ya maisha kunyanyasa, kupiga na nini, towaharibia mifumo yao ya maisha kesho yake. Jambo hili jamani, si serikali tu, Mungu analikataa na ambalo Mungu haliwezi kulistahamilia.
Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Wete Pemba, mimi ni